Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mwako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo yangu ya YouTube, kwanza nawashukuru sana wafuatiliaji wangu ambao wananifuatilia katika YouTube nchi zote, kuanzia Kenya hapa tulipo, kwenda Tanzania nchi ya jirani, kwenda Uganda, kwenda Australia, kwenda Amerika, kwenda katika nchi zote ambazo nimezitaja na ambazo sijazitaja hapa, lakini kwa ufupi ya kwamba wale ambao wanaofuatilia masomo yetu, Mwenyezi Mungu kwanza awalipe kila la kheri. Na endapo unapochukua somo ndugu yangu, basi andika vizuri, liandike vizuri nikitoa somo, kwa sababu siku moja litakusaidia. Sawa ndugu yangu, siku moja litakusaidia. Lakini pia sio hivyo peke yake, nasema ya kwamba wale ambao wanaohitaji kufanyiwa dua, kwanza niwaambie kitu kimoja. Unajua sisi tuko tofauti sana na watu wengine. Tunapotaka kufanya dua sisi sana sana tunabezi kwa upande wa dua, sawa? Si hatubezi katika upande wa matalasimu wala kwa upande wa nini. Sisi tunabezi sana katika upande wa dua, na dua ziko nyingi. Kuna dua za kinga, sawa ndugu yangu, utasomewa nchi yote ulipo, sawa ndugu yangu, kupitia njia ya simu. Kama wewe sasa unataka kufanyiwa, usione ugumu eti nitampata shekhe wapi, sawa? Utanipata ukichukua namba yangu ya simu ambayo ni 07 92 09 33 75. Hiyo utanipata kwa WhatsApp. Na hiyo ndio namba ambayo tunaweza tukawasiliana. Ukinifuata hapo YouTube, yani WhatsApp, alafu kaniambia bana shekhe, mimi nina matatizo fulani, sawa? Mimi nataka dua ya kinga. Umenielewa ndugu yangu? Basi dua ya kinga utasomewa, kwa sababu si vitabu tunavyo. Kwa hivyo tushindwe nini? Tutashindwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa tunaamini kwa maana sisi maadamu sisi tumesoma na Allah akatujalia, tunaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tutafanikisha, kwa sababu Allah ndiye anayejibu dua. Sasa ukinifuata hapo WhatsApp ukaniambia bwana, mimi Sheikh nataka dua ya kinga, mimi nimeandamwa na maadui mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ama nimeandamwa na maadui kutokana na kazi zangu. Kazi zangu maadui wamekuwa wengi, watu wa fitna wamekuwa wengi, watu wa vijicho vibaya wamekuwa wengi. Hebu nataka kinga inilinde kutokana na vijicho vibaya, nataka kinga inilinde kutokana na maasidi wangu, nataka kinga inilinde kutokana na wachawi ambao wananiandama. Basi dua hizo zipo, utafanyiwa, sawa? Utafanyiwa ndugu yangu. Lakini pia sio hivyo peke yake. Ikiwa wewe una maradhi tofauti tofauti, mtu anaona ni vigumu sana eti mimi niko hapa Kenya, yeye yuko Tanzania, eti kumsomea dua yeye, mimi nikiwa hapa yeye akiwa huko, eti kupona, mtu anaona ni vigumu, eti anataka live mpaka tukutane. Hapana, hata kama bado hatujakutana, huko huko ulipo visomo vitafanyika na utapona. Sawa ndugu yangu. Sasa angalia sasa, inawezekana hata mimi sijakufanyia, lakini nikakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na unafanya, unafanikiwa ndugu yangu. Sawa. Kwa hivyo dua zinajibu. Ndio nataka sasa niwaambie watu, niwaaminishe kwamba dua zina majibu yake na dua zina siri zake. Kwa hivyo ninapowafundisha dua, tukisema dua ya mtu mgonjwa, niliwahi kusomea mimi mtu hapa hapa Kenya, kuna mtu ambaye yuko Kenya sehemu nyingine, nchi nyingine huko za dada hapo huko, sawa. Sasa nikawa nimemsomea dua hapa, eti ameshindikana na watu wangapi, sijui watu watano walimu madrasa walienda huko wakamsomea Qur'ani, eti akashindikana. Alafu ikafika kwetu sasa, mimi nikaja nikamsomea njia kupitia simu. Wallahi nakwambia usiku huo huo asubuhi mimi naletoa majibu, mtoto yule ambaye ulimsomea dua, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameleta faraja akapona. Sasa anayejibu nani? Ni Allah. Mimi sijibu chochote, ila mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ili wewe upate kupona, ili wewe upate afya njema. Umeelewa ndugu yangu? Lazima watu waamini hivyo. Anayejibu dua ni Allah, wala sio yeyote. Mimi sijibu dua. Mtu mwingine shekha ajibu dua, ustadh ajibu dua. Sisi yetu si ni kusoma kama ilivyoandikwa katika vitabu, sawa? Kama ilivyoandikwa katika vitabu, tunakusomea kwa ajili ya kuondosha matatizo uliyokuwa nayo.
Mwingine anakuambia bibi nataka dua za kufunga vifungo. So tunafundisha hapo, andika ufanye mwenyewe. Kama unataka kufanyiwa, mimi nitakuomba hela bukhuli. Hata mimi nikwambie ukweli. Bukhuli nitakuomba na haki mimi nitakuomba baada ya kumaliza haki, baada ya kumaliza kazi yangu haki mimi nitakuchukulia. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo lazima kwanza ukubali hilo. Lakini sasa dua ambayo leo nataka kufundisha, tusipoteze muda. Ikiwa sasa utanihitaji mimi kwa ajili ya shida yako yote, hakuna lisilowezekana chini ya jua, hakuna lisilowezekana, kwa sababu Allah wetu ni mmoja, na sisi wote dunia mzima tunamuomba yeye peke yake, na yeye ndiye aliyetangaza kwa kino kipana ya kwamba ud'uni istajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa nini tusimuombe Mola wetu? Kwa nini tuwe makafiri tuende kuomba washirikina? Tunakwenda kumwomba Allah wetu mmoja, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayetuondolea matatizo tuliyokuwa nayo. Leo nataka nikupatie funguo wa siri, nikiwa na kitabu hapa cha dua za kuondosha shida mbalimbali. Sawa, nikiwa na kitabu hiki sasa, ukurasa wa 184 anasema kufunguliwa siri, kwa ajili ya kutaka kufunguliwa siri. Hii ni dua ambayo utaamka saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku, kisha utatawadha. Baada ya kutawadha, ukimaliza ndugu yangu, utakachokifanya ni usali sunna raka mbili, maana kusali raka mbili za sunnatul haja. Baada ya kumaliza hapo, utasoma uradi huu. Baada ya kusoma uradi huu, sawa ndugu yangu, nitakutajia idadi ambayo utakaisoma ni mara 1020. Kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie siri. Na hizi siri ni kwamba una uwezo ukafunguliwa siri. Mfano, kuna mtu ambaye ameuawa katika mazingira ya kichawi, yaani mfano amepelekwa msukule. Sasa wewe, watu wote pale hawaoni mazingira gani yaliyofanya ili sasa yaliyofanyika, yaani watu wanajua amekufa, lakini kwa wewe kutumia uradi huu una uwezo ukaona huyu jamaa huyu hajakufa, kapelekwa misukule. Sasa poza lake pia unaweza ukaambiwa, kwa sababu hizi ni funguo za siri. Unakuwa unatembea lakini wewe sio mwanadamu wa kawaida, kwa maana wewe ni binadamu lakini unafunguliwa siri tofauti na wale wengine. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo ni uradi gani? Anukhin anukhin ya ilahi bisirrihi, anukhin anukhin ya ilahi bisirrihi, ya adhimu lahul amlaku haqqan tasarraati. Hii ni dua ambayo inapatikana katika Jaljaluti, kitabu kimoja kinaitwa Khazinatul Kadima. Ngoja nikuoneshe hicho kitabu.